Nimkaribishe sasa mtazamaji wa Azam TV, hususan kipindi pendwa cha Morning Trumpet hapa jijini Dodoma. Na tumetoka kwenye mapumziko ya mwisho wa wiki, mji wa Dodoma umetulia kiukweli, hata zile pilikapilika za mjini wikendi hii zilikuwa ni chache sana. Watu wanazingatia uvaaji wa barakoa karibu kila mtu hivi sasa katikati ya mji, pia vitakasa mikono inaonekana vinatumika barabara ipasavyo. Karibu Dodoma mtazamaji, mimi ni George Mbara na hii leo niko na Dr. Paul Loisulie. Yeye ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa elimu ya juu nchini, lakini vile vile pia ni mwadhiri wa chuo kikuu cha Dodoma UDOM. Tutazungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na janga hili la corona, hususan katika sekta ya elimu. Dokta, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mlipuko wa corona tangu kuripotiwa kuingia nchini kwa mara ya kwanza, sekta ya elimu ni moja kati ya sekta ambazo zinaweza kusema zimeathirika, kwa sababu mapema sana taasisi zote za elimu zilionekana kufungwa kwa ajili ya kuepusha hili janga la corona. Labda mpaka sasa hivi mlipuko huu umeathiri vipi sekta ya elimu, Dokta?
Nakushukuru ndugu mtangazaji, na kwanza niwape pole wa Tanzania wote na dunia nzima kwa sababu ya ni ukweli kwamba hili gonjwa limevuruga mfumo wa maisha. Ndugu mtangazaji, unaweza kuona kwamba tumevaa barakoa. Ingekuwa hakuna ugonjwa tusingevaa hivi tunafanya sasa hivi. Kwa hiyo hilo la kwanza la pole kabisa kwa kwetu sisi wote. Lakini kuhusiana na swali kwamba imeathiri vipi athari zilizoletwa na corona katika sekta ya elimu, zipo za moja kwa moja zinazoonekana na ambazo nyingine hazionekani na pengine hatuwezi kujua. Zinazoonekana ni ile kwamba kwanza taasisi zote zimefungwa. Hiyo ni athari ambayo inaonekana moja kwa moja. Imevuruga ule utaratibu ambao ulikuwa unaendelea katika taasisi. Lakini la pili sasa, inabidi wale wanafunzi ambao walikuwa wanajiandaa kufanya mitihani from kidato cha sita, vyuo vya ualimu, inabidi isogezewe mbele. Mpaka sasa hivi haijulikani kwa sababu ugonjwa haujatulia. Lakini athari nyingine ambayo ipo ambayo naomba niseme ambazo hazionekani, hatujui wanafunzi wetu walioko majumbani wanaishi maisha gani. Wanafunzi wetu wa kiume kama wakikaa, walipokuwa shuleni angalau walikuwa wana kitu cha kufanya, kwa hiyo akili zao hazikai kivivu. Sasa hivi wakikaa tu nyumbani hatujui ambacho wanachokifanya wanafunzi wetu wa kike pia. Lakini athari nyingine ambayo si rahisi izungumzwe, lakini ni wazi kwenye shule binafsi na vyuo vikuu binafsi. Kwa kweli inabidi kwa kweli wadau, hasa serikali, ijaribu kuangalia kwa jicho la pekee taasisi zetu za elimu zinazomilikiwa na watu binafsi na makampuni na makanisa. Kwa sababu utaona ndugu mtangazaji, mara baada ya shule hizi kufungwa, na hasa shule za sekondari msingi, shule za management za shule ya binafsi wanajitahidi sana kutengeneza utaratibu ambao wanafanya mawasiliano na wanafunzi. Kwa hiyo wanatuma maswali, wanaenda wanafanya namna hiyo. Sasa hatujui huo utaratibu utawasaidiaje katika kuaminisha wazazi walipe, waendelee kulipa ada, waendelee kuisupport hizi shule zisifungwe. Sababu wafanyakazi katika shule binafsi inaweza kufika sehemu wakakosa hata mishahara. Na tumeshasikia baadhi ya maeneo, hali kadhalika vyuo vikuu binafsi. Kwa hiyo hiyo ni athari ambayo athari zipo kwa nchi nzima na kwa taasisi zote. Lakini lazima nisisitize athari ambayo itaenda kwenye taasisi shule na vyuo vikuu binafsi ni kubwa sana kiasi kwamba inahitaji jicho la pekee ili wafanyakazi wasikose mishahara, ili wanafunzi wasije baadaye ikitengamaa wasije wakashindwa kuendelea katika mtiririko unaofaa. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu, nyingine zipo, lakini hizo ambazo nimezitaja ni baadhi tu ambazo zipo.
Dokta, tumeona tayari tumeanza kutumia mifumo ya TEHAMA na television katika kutoa elimu. Nini mchango wa TEHAMA na vyombo vya habari sasa wakati huu ambapo shule zimefungwa na tunaanza kutumia mifumo hiyo kwenye utoaji wa elimu?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Mchango wa vyombo vya habari na TEHAMA. Kwanza kabisa vyombo vya habari kama hasa redio imeanza siku nyingi katika kutoa elimu. Kuna vipindi ambavyo vinaandaliwa hasa vipindi vya watoto katika miaka ya nyuma na kuendelea. Lakini sasa hivi ukijaribu kuangalia kuna kila mara, angalau kila siku kuna ratiba inatolewa na Taasisi ya Elimu Tanzania inayoonyesha kwamba masomo fulani yatafundishwa kupitia TBC, kupitia Azam na vituo vingine vya redio. Kwa hiyo huu ni mchango ambao vyombo vya habari vinachukua nafasi ya kuwafanya wanafunzi wawe na shughuli ya kufanya. Kwa hiyo kuna mchango mkubwa kama ambavyo tunavyoona. Lakini kwenye mitandao ya kijamii nimeshataja hapo awali kwenye wakati naanza kuzungumza kwamba shule za msingi, shule za sekondari za binafsi wamekuwa wakitengeneza maswali na kutuma kwenye makundi sogozi WhatsApp kwa wazazi na walezi na wanafunzi wenyewe. Wanafunzi wanafanya nyumbani, alafu wazazi na walezi wanarejesha. Kwa hiyo ni wazi kwamba vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ina mchango mkubwa katika kuchukua nafasi ya katika likizo hii kuwafundisha wanafunzi, kuwafanya wawe bize kidogo. Na katika vyuo vikuu hali kadhalika haijachukua msukumo mkubwa, lakini inaweza ikatumika. Kwa mfano TEHAMA, tuseme TEHAMA, kuna fursa mbalimbali katika TEHAMA. Kuna kitu kinaitwa Zoom, ile video conference ambapo mwalimu anaweza kakaa nyumbani akafundisha wanafunzi wake, anawasiliana tu, wanajiunga kwenye ule mtandao, jukwaa lililoanzishwa la conference, alafu anawafundisha. Alafu kuna kitu kinaitwa Google Class, kuna hata email ya kawaida, kuna WhatsApp, unawasiliana kwa sababu wanafunzi wengi wako kwenye WhatsApp, group la WhatsApp, unatoa assignment. TEHAMA ina fursa nyingi ambazo watu wakiamua kutumia inaweza ikasaidia katika kipindi hiki cha gonjwa la corona.
TEHAMA ina fursa nyingi dokta, lakini sio kila mwanafunzi au mzazi yuko katika mfumo huu hapa. Huoni kama kunaweza kukawa na kikwazo hapo na baadhi ya wanafunzi kukosa hiyo elimu inayotolewa kwa mfumo wa TEHAMA?
Hizi fursa ni kweli kwamba binadamu tuna tabia ya kuogopa, lakini kwa mfano tuje kwenye shule za msingi, sekondari, kuna wanaoweza kuangalia television, kuna wanaoweza kuangalia redio, kuna wanaoweza kutumia simu. Haitawezekana fursa hizo zote akakosekana au mtu akakosa katika hizo fursa zote. Kwa hiyo kama wewe huna simu janja hizi, una simu ya kitochi, unaweza kuweka betri ukasikiliza redio, unaweza ukawa na redio, unaweza kama television, unaweza wale fursa zipo nyingi. Na hata hivyo wakati mwingine hata wanafunzi wakiwa shuleni, wanaenda shuleni, wengine ni watoro, utakuta wanajificha, wengine wanakuwa wagonjwa. Kwa hiyo wakati mwingine tunatafuta Ule ukamilifu kwamba tufikie watu kwa 100%. Maoni yangu mimi ni kwamba hakuna haja ya kuogopa, kwa sababu zipo hizo fursa nyingi, ni kupangilia tu, kwa sababu usipopangilia, yani tukikaa sasa kwamba tuache tu kwa sababu hatuwafikia wengine, hayo sio maendeleo. Watu tusingefika harakati hizi. Hata wakoloni walikuja wakafumua hii misitu, wasingeweza kutawala Tanganyika kwa mfano, wasingekuwa na uthubutu. Kuna vikwazo, lakini lazima tuone kwamba hii ni fursa na tuitumie, hata kama tutafikia 90%, 80%, 90 na hiyo asilimia iliyobaki ambayo hatujaitimia tunaitafutia suluhisho, kwa sababu kila jambo lina pande A na B. Kwa hiyo, lakini wafanyabiashara mara nyingi wanakuambia katika biashara yoyote unayoifanya usiwaze hasara. Ukiwaza hasara utaanza tu, hautafanya biashara. Kwa hiyo hii fursa pamoja na changamoto iliyopo ya kwamba wengine hawana simu janja, wengine sijui mitandao, hapana. Ni fursa ambayo inapaswa itumike. Ikishatumika tutajua sasa hapa hatujafanikiwa. Kwa hiyo tutafute mbinu ya kuziba hilo pengo ambalo limejitokeza.
Na Dokta, serikali ndio mdau namba moja wa elimu, na katika kipindi hiki sasa nini mchango wa serikali hususan katika matumizi haya ya teknolojia ya habari na mawasiliano pamoja na mitandao?
Ni kweli serikali ni mdau mkubwa sana, na ukisoma ripoti ya Haki Elimu wameelezea mchango wao wa bajeti ya mwaka huu hasa katika hili janga la corona. Vitu vikubwa ambavyo wameviongelea ni suala la uwekezaji kwenye elimu, kuwekeza kwa maana ya miundombinu hiyo sasa tunayoisema. Lakini nafasi kubwa ya serikali ni ile kuhamasisha wadau, kuwa kiungo kwa wadau. Kwa mfano, wakati huu wa janga la corona, tukitaka kuwafanya wanafunzi wetu wawe na kazi ya kufanya majumbani, serikali, Wizara ya Elimu kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania imeshatengeneza utaratibu wa kutoa masomo kwa njia ya mtandao. Sasa Wizara ya Elimu ni mwandaaji wa mitaala, mwandaaji wa msimamizi wa udhibiti wa ubora na masuala yanayofanana na hayo. Yeye Wizara ya Elimu imeshatengeneza. Sasa katika shule pia usimamizi iko chini ya TAMISEMI, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI ichukue ule utaratibu ulioanzishwa na Wizara ya Elimu, alafu ukashusha kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya, tarafa, kata, vijiji na mitaa. Hiyo ndio jukumu kubwa ambalo linatakiwa lifanyike. Kuna vitu havihitaji gharama. Yaani kwa mfano sasa hivi ukipitia kwenye mitandao utaona ratiba zinatolewa. Hata jana nimeona Azam TV saa fulani, TBC saa fulani, kwamba wanafunzi wawepo kwenye television. Lakini sasa hiyo kuna wale ambao hawana television tunawafikiaje? Kwa hiyo hivyo vipindi ambavyo vimerekodiwa viwekwe kwenye redio. Sasa inabidi ili iweze kufanikiwa, nafasi ya serikali sasa ni kauli. Kwa maoni yangu kwa wakati huu, ukiachana na mambo ya budget ya kuwekeza, kununua kompyuta, kununua sijui kutengeneza madarasa, sasa hivi tunahitaji kauli zaidi. Kauli ambayo waziri wa TAMISEMI kwa mfano wakitoa kauli, hakikisheni wakuu wa mikoa, hakikisheni vipindi vinavyotolewa na Taasisi ya Elimu Tanzania vinawafikia wanafunzi wote. Mkuu wa mkoa atawasiliana na wilaya, wilaya atawasiliana na tarafa ikiwezekana, tarafa, kata, kata, vijiji na mitaa. Halafu kuna serikali za mitaa, madiwani, kuna maafisa elimu. Ukishusha katika ngazi zote hizo, kuna kitu kitafanyika.
Alafu hiyo itasaidia pia hata hau wasiwasi wa watu ambao wanao. Tunajaribu tukiamua kutoa ile kauli ikashuka, tutaona utekelezaji wake. Katika kutekeleza tutajua kwamba aha, kumbe kuna shimo hapa, kuna shimo hapa. Wakati huo huo mengine tunatatua huko huko, mengine yanatafuta utaratibu wa kutatuliwa baadaye. Kwa hiyo nafasi ya serikali kwa wakati huu ni hasa Wizara ya Elimu na TAMISEMI. Wizara ya Elimu imeshatimiza jukumu lake kwa kiasi fulani. Sasa TAMISEMI ipokee kijiti na kuishusha hadi kwenye vijiji ili wanafunzi wote waweze kufikiwa na angalau tuweze kuona kwamba kuna kitu kinafanyika. Lakini kwa upande mwingine, Wizara ya Elimu pengine hasa kupitia bodi ya mikopo isaidie vyuo vikuu binafsi. Vyuo vikuu binafsi kwa kweli, kwa sababu wanafunzi wanaosoma hapa St. John, Sauti, Teku na kwingineko, wale ni Watanzania. Wafanyakazi wanaofanya kazi kumle ni Watanzania. Kwa hiyo hatuwezi kuwaacha katika janga hili, kwa sababu wao wanategemea wanafunzi walipe ada ili wapate mishahara, wapate kununua vifaa, wapate kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kwa kweli mimi naiomba sana serikali, hasa Wizara ya Elimu kupitia bodi ya mikopo, ifanyike utaratibu maalum, yani nimesema jicho la pekee. Na hali kadhalika shule za binafsi za sekondari na msingi tusiwaache, tuwaangalie, kwa sababu wanafunzi wanaosoma pale ni watoto wetu, ni wanafunzi wa Kitanzania. Wafanyakazi wanaofanya kazi mle ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo tusingependa baada ya janga la corona kudhibitiwa, sasa tunaanza kushuhudia maumivu makubwa, wengine wameshapoteza labda kazi, afu wameshavurugikiwa kwa akili. Ili maisha yaendelee, ni lazima kwa kweli serikali, nasisitiza sana wito huo, kwamba iangalie kwa jicho la pekee shule za msingi na sekondari zinazomilikiwa na watu binafsi, lakini vyuo vikuu. Lakini pia of course umeniuliza serikali, ndio maana nimesisitiza sana hilo katika hilo.
Naam, huyu ni Dr. Paul Usilie, yeye ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa elimu ya juu, lakini vile vile ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma hapa Dodoma. Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, ni matangazo ya moja kwa moja tukiwa hapa Dodoma kwenye Morning Trumpet, na tunaiangalia sekta ya elimu na wakati huu ambapo tunakabiliwa na janga la Corona. Dokta, tumezungumza mifumo ya TEHAMA kutumika kutoa elimu kwa wanafunzi, lakini bado kuna yale masomo yanahitaji elimu kwa vitendo. Masomo kama haya tunafanyeje?
Asante ndugu mtangazaji. Na ni wazi kwamba kuna masomo yanahitaji yanafanyika kwa vitendo. Kuna ile ya kuingia maabara, kuna ile ya kuingia kwenye lab, kwenye computer lab na nyingine. Sasa hizo, unajua TEHAMA ikitumika vizuri, baadhi ya masomo yanahitaji vitendo, unaweza ukafundisha kwa mtandao. Kwa mfano sasa hivi ukiingia kwenye Google tu, hata bila kufundishwa, mtu binafsi akiingia kwenye Google ukaandika namna ya kutengeneza juice tu ya kawaida, kuna watu wameshaandika na wameweka humo. Kwa hiyo atakwambia chukua matunda, changanya na hiki, fanya hivi, fanya hivi, au namna ya kupika unapata mitandao. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba ukiondoa yale ambayo kabisa lazima uwepo wa mwanafunzi na msimamizi, lakini kwa sehemu kubwa pia tunaweza tukafundisha hata kupitia kwenye mitandao. Hakuna kinachoshindikana. Kama nilivyotoa mfano huo, mtu tu binafsi au kwa mfano tuseme unaingia maabara ya chemistry,
Tuseme labda tunataka tumpasue panya yule pale kwenye biology, tunataka tumpasue.
ipo kwenye mitandao.
Ndio maana nikasema hata bila kufundishwa, yaani hata mtu binafsi ukiingia tu na mpasuaje panya unapata. Halafu ukishaisoma hiyo, tukishafungua vyuo kwa mfano, ndio mnakuja sasa, ehe, mnakumbuka ule mchoro wetu kwenye niliowatumia kwenye labda kwenye Google Class, labda tulipofundishwa kwenye nini, sasa ndio hii hapa, hebu sasa tufanye kama mlivyoona kwenye mitandao, hebu sasa tuje tufanye. Lakini tukishapunguza yale masomo mengine ambayo yenyewe ni rahisi kufundisha kwenye mitandao, shule zikifunguliwa au vyuo vikifunguliwa, tunakuwa tumepunguza mzigo kwa kiasi fulani, ambapo sasa tunakuja sasa kuweka nguvu zaidi kwenye hayo masomo yanayohitaji mafunzo kwa vitendo.
Dokta, tunaambiwa tunazitumia changamoto kuzigeuza fursa, na turudi kwa upande wa elimu ya juu. Mmekuwa mkifanya tafiti mbalimbali, tafiti nyingi zinafanyika zenye manufaa kwa ajili ya kutatua matatizo mbalimbali, changamoto mbalimbali zinazokabili. Sasa katika hili janga la Corona, nini nafasi ya elimu ya juu kutumia kufanya tafiti ambazo aidha zitasaidia hata katika kuzalisha vitu vidogo vidogo ambavyo vitasaidia katika mapambano haya?
Nakushukuru. Inafahamika duniani kwenye mitandao, watu wote ni mashahidi kwamba kuna baadhi ya maandishi yanatoka, wanasema imetoka Oxford University, chuo kikuu cha Oxford. Yaani ikitoka hivyo inakuja kwanza, watu wana tabia ya kuamini kwa sababu imetoka kwenye sehemu sahihi, si ndio? Kuna Hopkins University ndio wamekuwa mstari wa mbele kutoa. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba elimu ya juu, taasisi za elimu ya juu ina nafasi ya pekee katika maendeleo ya taifa lolote. Sasa kwa kuhusu Tanzania, ni umeuliza swali kwamba nafasi gani katika kutengeneza vitu vidogo vidogo. Vyuo vikuu kazi yake ni tafiti. Ina kazi tatu: tafiti, huduma kwa jamii na kufundisha. Kwa hiyo vyuo vikuu vinapaswa kuwawezesha wanafunzi, hasa wanafunzi, katika kutengeneza vitu hivyo umeita vitu vidogo vidogo, lakini vitu vingi vingi ambavyo vinaweza vikasaidia katika kukabiliana na janga hili la Corona. Nakupa mfano. Chuo Kikuu cha Teknolojia Mbeya, wanafunzi wake wametengeneza mtambo wa kunawia mikono. Ni wanafunzi. Kwa hiyo sisi vyuo vikuu ni kutengeneza mazingira. Kisha tengeneza mazingira hasa wanafunzi, lakini pia baadhi ya wafanyakazi ambao wako kwenye shughuli ya mikono wanaweza wakatengeneza baadhi ya vitu. Lakini vyuo vikuu pia vinatengeneza vitu vitakasa mikono. Mimi natembea nayo ya UDOM kwa mfano, hii hapa imetengenezwa na kwa Dodoma hapa UDOM ndio imekaguliwa ikaonekana kwamba wana mchanganyiko sahihi, kwa sababu hii sanitizer kitakasa mikono ina mchanganyiko, mimi sio mwanasayansi, lakini tunaambia ina mchanganyiko wa alcohol na mengine na mengine. Sasa ukikosea kuchanganya yale madawa mpaka upate hii, inaweza ikaleta matatizo. Lakini vyuo vingine pia, Chuo cha Ufundi Arusha, Teknolojia Dar es Salaam na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo barakoa, nimeona profesa mmoja wa UDOM anafanya utafiti, anataka kutengeneza barakoa ambazo unaweza kufua na kuvaa tena. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinafanyika katika kukabiliana na janga hili la corona. Kila taasisi kwa nafasi yake, siwezi kutaja zote, lakini wamejitahidi sana katika kutengeneza hivyo vitu vidogo vidogo. Sasa hivyo vikubwa ni katika tafiti, kwa sababu tafiti ndio msingi mkuu. Sio hivi hii, sio dharau, si nieleweke tu kwamba
Nikushukuru sana dokta.
Naam.
Nikushukuru sana dokta. Na mtazamaji wa Azam TV, huyo alikuwa ni Dr. Paul Loisulie, yeye ni mhadhiri pale Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini vile vile ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa elimu ya juu. Na tulikuwa tukiangazia kuhusiana na sekta ya elimu na janga hili la Corona. Dokta kazungumza mengi, Kwa kufikia hapa Dodoma hatuna la ziada, turudishe tena mpira huu hapo jijini Dar es Salaam. Muendelee na matangazo haya ya Morning Trumpet. Mimi ni George Mbara, lakini nilikuwa na Allen Silveri akisimamia vyema matangazo haya hapa Dodoma.